Mkuu wa Mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema hifadhi ya mapori ya Burigi na Biharamulo inaendelea kuharibiwa kutokana na kuongezeka kwa shughuli za ufugaji, ambapo pia baadhi ya wafugaji hutumia fursa hiyo kujiingiza katika vitendo vya ujangili na kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wanyamapori katika hifadhi hizo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amesema hayo wakati wa ziara yake katika mapori tengefu ya hifadhi ya taifa ya Biharamulo, Burigi na Kimisi, ambapo ameshuhudia makundi makubwa ya ng'ombe ndani ya hifadhi hizo ambayo uwepo wake umesadikiwa kusababisha uhaba wa wanyama pori ambao hulazimika kuondoka ili kutafuta maeneo mengine ya malisho. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Katika pori la Burigi, makundi ya ng'ombe yakiwa yamechanganyikana na wanyamapori, hali inayoelezwa kusababisha uhaba mkubwa wa wanyamapori kutokana na ukosefu wa malisho pamoja na vitendo vya ujangili.
Uwepo wa mifugo hawa kwa kweli ni kumesababisha kwa kiasi kikubwa kupungua idadi ya wanyamapori na kuhama kuelekea mahali ambapo pengine wanaweza kupata malisho na nini.
Hata majangili na waharibifu wa aina zote wanaopatikana ndani ya hifadhi sasa hivi wanajifanya nao ni wachungaji wa mifugo. Kwa hiyo mifugo imetumika kama mwamvuli wa makosa mengine, lakini pia hata nayo pia inaharibu mazingira na kusababisha uharibifu wa makazi ya wanyamapori.
Kaimu meneja wa mapori ya Burigi.